Haleluya, mtu wa Mungu. Ningetamani sana ufahamu ni aina gani ya watu ambao tunapenda wangekuja kwenye makongamano yetu, kwenye kongamano, lakini pia wangekuwa na mioyo ya kujua wanaweza kuwashirika na kikosi kazi kwa tafsiri ya kuhudhuria ibada ama kuwa watendakazi pamoja na kikosi kazi. Fahamu sana sana aina ya watu ambao tungetamani hao ndio wawe wanasikia mioyoni kuhudhuria makongamano, kwa sababu maudhui, makusudi ya makongamano hayo yanawatafuta, yanawalenga watu kama hao. Kiujumla, sisi hatutafuti mtu yoyote anayetaka kuwa kikosi kazi, wala hatutafuti washirika au watu wa kuwalea. Tunatafuta, yani tunafanya wajibu, tunatafuta watu wanaotafuta Mungu. Wanapomtafuta Mungu, Mungu ndo anatuambia huyo anamtafuta Mungu. Nayo sio kutafuta Mungu ya maneno ya mdomoni, kutafuta Mungu kwa mtazamo huu. Huyu mtu awe anatafuta Mungu kwa mtazamo huu. Tunajua wapo wanaotafuta Mungu kwa mtazamo wa kupona magonjwa, kwenda mbinguni. Sisi vitu hivyo vyote tunajuaga viko kwenye mtazamo huu. Lazima huyu mtu awe na mtazamo, anamtafuta Mungu kwa mtazamo huu, sio tu kwa mtazamo shida zitoke, sijui anapitia mateso kwenye ndoa, hana mtoto, ananyanyaswa, hana mali. Hivyo vyote sisi tunajuaga vinafia kwenye mtazamo huu. Mtu awe na mtazamo huu. Nikusomee mambo kadha wa kadha kama matano sita hivi ambayo tunasema mtu atakayehudhuria makongamano. Kumbuke kongamano linafanyika kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 23, Ijumaa hadi Jumapili nyingine, siku 10. Kongamano la kuvikwa mwili usioweza kudhurika kirahisi, na baada ya hapo kujitoa mzima mzima kwa huo uhai na huo uzima ambao hauwezi kudhurika kirahisi. Sasa nikujulishe, pengine nikwambie tu kwamba hata tangazo hili, maelezo haya ni maelezo ambayo yatahitaji yaendelee kusikilizwa na kutazamwa na kuwapa watu kadha wa kadha waendelee kusikiliza klipu hii hata baada ya hapo. Hata ukihudhuria ibada, bado lengo lake ibada zetu utakavyo, kwanza ni ibada ngumu kweli kweli, sio tu za kongamano ambazo mara nyingi tunaanza saa 5 hadi saa 12 jioni na ibada nyingine saa 3 hadi saa 6 usiku. Sio hayo tu, na wakati mwingine ibada tunafanya moja kwenye kongamano kutoka saa 5 mpaka saa 5 usiku. Lakini sio hiyo tu, picha yetu, mtazamo wetu sio huo tu. Kwenye ibada zetu pia tunaanza asubuhi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 1 jioni. Kuna kitu na kuna picha tunaitafuta hapo katikati, nayo tunatafuta mtu wa aina hii, mtu ambaye baadaye atakuwa wa aina hii. Jambo la kwanza, kikosi kazi hatuamini kuwa na mtu wa kawaida. Kikosi kazi hatuamini kuwa na mtu wa kawaida, yaani mtu asiyeweza kuwa sababu ya mtikisiko wa kiinjili duniani. Hatuamini kuwa na mtu wa kawaida, mtu yani ambaye yeye ni wa kusali tu au kuomba tu au kutoa matoleo tu. Matoleo unatoa, kuomba unaomba, lakini pia na namna nyingine zozote, yani unaomba kwa ajili yako, unatoa matoleo kwa ajili ya injili ambayo utasukuma wewe, unatoa matoleo kwa ajili ya injili watakayosukuma wengine, unawaombea wengine, unawasikiliza wengine wanapohubiri, unahubiri wengine wakusikilize. Tunaamini hilo, tunaamini katika hilo, tunaamini katika hilo. Kwa hiyo hatuhitaji kuwa na mtu wa kawaida.
Hatuhitaji uje kwenye kongamano, hatuhitaji uje, yani hilo kabisa, hatuhitaji uje kwenye ibada, uje kwenye kongamano. Mtu ambaye umekusudia kuwa wa kawaida, ndani yako hakuna kitu kinapiga kelele kuleta mapinduzi na mageuzi ya kweli ya neno la Mungu. Mbili, hatuamini mtu anayekuja kushangaa, bali tunaamini mtu anayefikiri kushangaza kwa jinsi alivyo makini kujifunza na kutendea kazi, au jinsi alivyo na mvuto baada ya kutendea kazi. Jinsi alivyo na mvuto. Tumekuwa na mwanamke mmoja ametokea Mwanza na mwingine kijana katokea Kenya na wengine kadha wa kadha. Amekuwa na uwezo mkubwa wa kifedha, majumba, mahoteli, lakini ni mtu fulani ambaye alikuwa amechoka sana, choka kimtazamo, amekonda, amechoka usoni, yani amekata tamaa ya kuishi. Na watu kama hao ambao baadaye ametendea kazi ndani ya wiki moja tu, ndani ya wiki mbili, moja na nusu tu, kila ambacho kinaendelea, mpaka sura, mpaka muonekano wake umebadilika kabisa. Hiyo tunaamini katika watu wanaoweza kushangaza, sio wanaokuja kushangaa, hey, ona wanavyoomba, hey, ona wanavyohubiri, hey, ona walivyo waajabu. Yani tunajijua, tunafahamu, lakini hatuamini mtu anayekuja kushangaa, bali anayekuja kushangaza kwa namna ambavyo atakuwa makini kujifunza, umakini wake, lakini pia kwa namna mtu anaweza kushangaza kwa namna ambavyo amejua elimu kadha wa kadha kuhusu Mungu, yale matokeo sio kushangaza kwa mdomo. Sisi Kikosikazi hatuamini injili za maneno tu, ufundi wa maneno. Hata haya maneno ya hekima na busara hii ambayo Mungu anaiweka ndani yetu ni matokeo halisi ya maisha yenye neema, sio ujanja na ufundi fulani wa vitabu vingi vya kukusomea. Tunavijua vingi, lakini tumeamua kushughulika na hivyo vitabu vinazalisha nini ndani yetu. Kile kilichozaliwa kwenye hivyo vitabu ndicho ambacho twakihubiri. Na hekima za wanadamu zisiwe katika ufundi wa maneno, bali ziwe kwa dalili za roho na za nguvu. Bila shaka ukifuatilia utendaji wa kikosikazi kadha wa kadha, kuanzia watoto, wanawake na namna yote ambayo yoyote utakayemfuatilia, utajua kabisa hatuamini kwenye ufundi, tunaamini kwenye uhalisia, ubora. Tatu, tunaamini katika watu wasemao au waonao kuwa mimi nisipoleta mageuzi ya maisha katika maisha yangu na katika maisha ya watu wengine, hakuna mwingine atakayesababisha mageuzi hayo. Tunaamini katika mtu ambaye anasema mimi nisipoleta mageuzi, kama mageuzi, acha tu wale wachungaji wameharibu injili, wahubiri sasa wanahubiri tu sadaka na matoleo na michango, watu wa maombezi wanadanganya na kutapeli watu. Hatuamini anayelalamika. Na ndio maana mimi naamini sana katika Magufuli huyu rais wa Tanzania, naamini sana. Naamini huyu ni miongoni mwa watu wenye mageuzi ambao mimi huwa nawafuatiliaga sana. Mageuzi sio na wewe unalalamika. Wewe ingia kupindua, ingia kuvunja, ingia kung'oa, sio kulalamika tu jina la Bwana linachezewa. Ingia wewe, tafuta njia wanaolichezea, wajue wanachezea. Tunaamini mtu anayesema mimi nisipoleta mageuzi, mimi sidhani kama kuna mtu mwingine. Jambo la nne, hatuamini katika watu waoga. Hatuamini katika watu waoga, wavivu, wazembe, walegevu, wenye kusita sita. Mchungaji tu kweli, lakini kweli saligi kwingine. Hatuamini usome akina Elia, mtasita sita hadi lini? Mtakuwa walegevu. Joshua anawaambia Israeli, mtakuwa walegevu hata lini katika kwenda kumiliki mahali ambapo Mungu aliwaambia mkamiliki. Yeremia anasema Mungu hafurahishwi na mtu atendaye kazi kwa mkono wa ulegevu.
Hatuamini mtu mwenye kusita. Yaani mimi lakini watanisema nimejiunga Freemason. Mi naamini, mi napenda, lakini mchungaji wangu atachukia, mume wangu atachukia, ndugu zangu atachukia. Mi napenda lakini biashara yangu mi napenda. Yeah, wewe yani hata muda wa kukusikiliza, yani usithubutu upige simu niyo nimepokea ni mimi. Hiyo simu inikute mimi, nikukute wenye na kukatia popote pale. Kwa sababu siamini katika wengi, naamini katika mashujaa. Narudia, siamini katika kundi kubwa, naamini katika mashujaa. Heri watu watatu, watano, 10. Ndio maana nakwambiaga siku zote, unavyokuja kikosikazi usipige hesabu ya kukuta watu wengi. Piga hesabu ya kukuta kiasi cha chini, cha juu cha watu, piga hesabu ya watu 10, 11, 12. Hao ndio utakaokuta sawa, ukiwakuta nao ni mashujaa sawa. Hujawakuta sawa, ila 10, 11, 12 au utawakuta. Au utawakuta wamethibitika, wamethibitishwa. Kwa hiyo kama mimi napenda lakini napenda na lakini hiyo simu pigaga wapokeage wengine. Nikipokea mimi nakukatia hapo hapo. Fya! Sipendi, hatupendi, hatupendi, sipendi wenye kusita sita, walegevu, wavivu. Sipendi ama hatupendi wanaojidharau kwa sababu ya jinsia yao, elimu yao, uwezo wao. Anajidharau, mimi nitawezaje? Mimi naweza, mimi kulingana. Hatuamini kujidharau kwa sababu ya uwezo ulio nao, elimu ulio nayo. Tunaamini katika Mungu uliye naye. Unaelewa nini kuhusu Mungu? Umejipanga vipi kutembea na Mungu? Umejipanga vipi Mungu atende kazi ndani yako? Pia hatuamini watu wenye kiburi, wenye majivuno au dharau kwa sababu ya uwezo walio nao, elimu, cheo, heshima walivyo navyo katika jamii. Hatuamini yote. Okay, of course. Kuomba yes, yeah. Kuomba mnajitahidi. Yani okay, ni machachari. Unajua nyie kama sisi tunajitahidi, unayefanya vizuri uko wapi? Unajua fikeni mara mfahamu wanadamu. Kuna wakati mwingine pamoja na uwezo mwingi tunaokuwa nao ambao tungeweza kuwa nao, tuliviweka chini kwa ajili ya lengo hili. Kwa hiyo usio unakuja ukatuona wakati mwingine tumelala chini tu, tumelala chini, tumejifanya wanyonge, tunakula kinyonge, tunavaa kinyonge. Akili yako mbovu mbovu tu ikawa inakuja, okay, sawa. Lakini okay, unajua wakati fulani nilipokuwa niko Canada pale, unajua wakati fulani nimepanda Turkish Airlines, British Airlines. Okay, of course, lakini mambo unajua yanahitaji kujitoa sana. Of course. Ongeaga huko mbali na mimi kama ndio unifuata ili eneo my dear. Acha nisiongee, wewe jaza huko mbele huko. Jaza huko mbele. Paulo anasema vyote tuliviona kuwa kama mavi ili tumpate Kristo. Usije na kiburi chochote wala dharau yoyote ya kumdharau yoyote, hata kama ni slow learner. Usimdharau yoyote kwa sababu ya cheo chako, nafasi yako, sifa yako ulionayo katika jamii. Ukisha kuja hapa ni kiumbe kipya. Wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni nani? Hapa hatuna kiti, hatuna nafasi ya mchungaji, askofu wala nani. Tuna nafasi ya mtu msafiri anayetaka hali hizi ziwe ndani yake, anayetaka mageuzi haya yatokee kupitia maisha yake. Anaweza kukalishwa popote. Na ukija hapo ukadhani kuna kitu fulani utakalishwa special cha mbele, cha katikati au cha pembeni, umechelewa sana. Umechelewa sana sana. Mungu akupe neema. Naongea hivi, yani ndani yangu, fahari yangu sio kwenye kongamano tujae. No, nataka mashujaa. Taka mashujaa. Sio tujae. Naweza nikasikia vizuri hata tu kama kongamano hilo ni watu 10, 15, watu 50, watu 100, lakini wanajielewa. Nimewahi kulea watu wengine ambao walilewa sifa tu. Nikupe mfano ya vijana wawili. Walilewa sifa tu. Mmoja huyu aliposikia sina mpango wa kuwa askofu ila na mpango wa kutengeneza watu ili kuwezekana wewe bora kuliko mimi, haraka sana akaanza kupigania kuwa askofu. Jamaa mchungaji, nipe mimi nitengeneze kikundi cha wachungaji, nifundishe wachungaji, ni mchungaji. Anasema Wewe utengeneze kikundi cha wachungaji hapa kwangu, kwako umeshindwa hata kutengeneza mtu mmoja, ukatengeneza kwa sababu unawaona. Mimi mchungaji, mimi ni mupe. Nikampa kidogo, tuone unachohubiri. Baada ya hapo, mimi ndo mwenyewe, mimi ndo mwenyewe, mimi ndo mkubwa wa hili kanisa, ndo mkubwa, ndo mkubwa. Nipe nafasi mimi niwe ndo mkubwa, ndo mkubwa. Katika mikelele yote yakaishia tu kuwa kichaa. Kichaa kabisa wa kuvua nguo, kichaa. Kuvua nguo mbele za watu. Hapa hapa kavua nguo, hapa hapa. Hatuhitaji pia watu ambao wanaweza kulewa kirahisi sifa. Yaani wakati mimi najishusha, naposema sifikirii masuala ya waskofu, ya ukubwa na mizagazaga mingi. Hebu na wewe jishushe tu, kwani mimi ningetaka kuwa askofu na mkubwa na mbona wengine si ndo rahisi zaidi? Na wewe jishushe chini. Alishia kuwa kichaa, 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 sio kichaa, sio kichaa wa kusema, kichaa wa kuvua nguo, sio kuanzia suruali, kuanzia shati unaanza kwa kifua huku juu, kifua wazi, alafu baadaye akavua nguo zote mbele ya wanawake, kichaa. Baadaye akasema kwamba mimi kinachonipelekea kuwa hivi, nataka ukubwa. Mimi mchungaji ameninyima ukubwa, kwa nataka nitabiri nikiwa uchi kama Isaya. Nilivyojitokeza mwenzangu, mchungaji umenyima ukubwa, mimi nataka ukubwa. Sema yani ndo shida kuto kujua sifa inavyochinja na kuua. Ukubwa wewe shuka uwe mdogo kuliko Yohana, ukubwa upo tu. Na umemkuta mchungaji na mhubiri ambaye sina shida na ukubwa, na nataka mtu wa mwisho. Na ndio maana ukifuatilia mpaka mabinti nimewafanya kuwa wao ndio wakubwa, wanabatiza, wanahubiri, wanaopiga vinanda, wanaoimba kama mimi, wanaohubiri kama mimi, karibu kanisa zima kama si asilimia 80 90, wote wanacharuka, wanapiga, wanafanya kila ninachokifanya. Ukiona moyo huo ujue niko radhi kukupisha uende mbali unakokwenda. Ukiwa na akili na wewe shuka wapishe wengine. Hatuamini mtu anaweza kulewa sifa haraka. Kijana mwingine nikafundisha maombi mengi, bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Aliposhika hayo maombi akaanza maombi, maombi, ombeni, maombi mengi, maombi mengi, maombi mengi. Nikaja kuingia kwenye somo maombi mengi, tafakari, uwajibikaji. Usiombe tu bila kupiga kazi. Kuomba tunaomba ili tupate direction, tupate maelekezo Mungu anataka tufanye nini. Usipoenda kufanya kile na maombi yako yatakuwa sifuri. Mchungaji ameacha injili ya zamani, ameacha injili ya zamani. Jamani, tujitenge, tujiondoe. Mimi ni wa askofu. Haya, nenda uchukue wote unaotaka, nenda. Baada ya muda naanza kuona tu giza mbele, giza. Kisa tu anavyoomba sana, watu wakaanza, huyu ndo anayeomba sana. Na hawachelei watu kisha kuona akili mbovu, wanachoweza kupoteza, shetani anachotumia kupoteza ni sifa. Sifa. Wakamwambia wewe ni una huduma kubwa kuliko mchungaji. Una huduma kubwa kuliko mchungaji. Na wewe kweli kabisa, njoni mimi nina huduma kubwa. Akasema ndugu, heshima hizo mmezipata kwa sababu ya unyenyekevu tulionyenyekea. Haya, mimi nakukabidhi huduma hiyo kubwa yote na watu wote ambao unataka kuwafuata wote, ikiwezekana na kanisa hili lote nakupa. Baada hapo akashabaki anatoa macho tu. Hatuamini pia watu ambao wanaweza kulewa na sifa kirahisi. Paulo anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Google, pitia, angalia Mbarikiwa kaanza lini kuwa na sifa katika jamii. Nimeokoka mwaka 2000. 2003 nitoa albamu ya kwanza mpaka leo. Fuatia kwenye mtandao. Ipo mpaka leo, ina nguvu kubwa hata ukisikiliza vizuri. Ukisikiza kwa neema na kwa uwezo wa Mungu, ina nguvu kubwa. Tangu wakati huo nilikuwa nikihubiri hapa na pale maeneo ambayo hata wachungaji wangu na viongozi wangu walikuwa hawaendi kuhubiri maeneo kama haya. Lakini mpaka leo hii tunaamini katika kuwa wadogo ili Kristo atukuke, ili Kristo aongezeke sana. Kwa pia naye kuja amini sana katika kuwa mdogo na kupoteza heshima yako ya uchungaji, ya uaskofu, ya waziri, bunge, ukuu wa nini, ukuu wa nini. Chana navyo. Chana navyo tena ukifika hapo uweze kuamini kama kuna mtu alifika na saba. Wote tunaona kabisa tuko chini, na wewe ukifika jishushe. Uweze kuamini tukikuta magari nje ukajua kuna gari, kuna mtu mwenye gari humu ndani.
Nasema ukiwa na cheo, ukiwa na utajiri, vyote paki nje, acha nje, hata nyumbani kwako, acha ofisini kwako. Ukishaingia eneo la kikosikazi, bosi ni mmoja tu, Yesu pekee. Jambo la mwisho, tunaamini katika watu wanaokuwa kielelezo katika kupiga kazi, katika usafi wa mwili, usafi wa familia, ni watoto. Watoto wanakuwa wasafi, nyumba inakuwa safi, nidhamu ya kazi, ibada na maombi, nidhamu ya ibada, nidhamu ya maombi, nidhamu ya kazi. Umeajiriwa, umejiajiri, uwe kielelezo. Tunaamini anayeweza kuwa kielelezo, sio wewe unapiga suti tu mtaani, vitoto vichafu, vitoto nguo, matako yako nje, unakula supu barabarani, mwili safi, tumbo, watoto shida nyumbani, vaa suti, t-shirt chafu ndani, unanuka vya kunuka nuka, viti vichafu, godoro inua babu mjukuu unalitumia. No, hicho ndicho kikosikazi. Na makongamano, ibada zetu, tunaamini katika watu wenye mtazamo huo. Ni kweli tunaomba sana. Kufungua ibada tunafungua pengine masaa mawili matatu, saa moja, hiyo ndio kawaida. Tunaweza ukahubiri, akahubiri mmoja tukaomba saa moja au mawili, akahubiri mwingine tukaomba. Sisi tunaamini kwenye kuomba sana na mafundisho sana. Yaani mafundisho yanaweza kaenda masaa 4 mfululizo, maombi akaja masaa mawili matatu, mafundisho akaja saa moja mawili, kuimba kidogo kama Yesu tu alivyofanya, kuimba kidogo kidogo, kuimba nyimbo tena pamoja, sio kwaya, sio mwimbaji binafsi, kuimba kanisa zima, tenzi, nyimbo za kuabudu, nyimbo za sifa. Tunaamini katika hilo. Kwa hiyo utakavyokuwa unakuja kwenye kongamano, wherever you are, popote ulipo duniani, popote ulipo, unataka kuja kwenye kongamano tarehe 14 hadi tarehe 23 mwezi wa 6, au baada ya hapo utatamani kutembelea ibada zetu kwa namna yoyote, ila huwezi kunenepesha ng'ombe, huwezi ukanenepesha ng'ombe siku ya mnada, huwezi ukanenepesha ng'ombe siku ya mnada. Wale ambao mnasema mchungaji, ngoja ngoja mwezi wa 12 nitakuja mwezi wa 7. Tunavyoweka makongamano kama haya, tunaweka pia urahisi wa mahali pa kufikia, kulala na kula. Ni kweli kuna kiingilio ama kuna kiasi ambacho unatakiwa kukitoa wewe, kuna kiasi unatakiwa kutoa kwa ajili ya chakula chako mwenyewe, lakini ukumbuke kwamba ukija wakati mwingine ukaishi kwa gharama yako, huwezi ukaishi siku 10 unalala unakula kwa shilingi 20,000 au zaidi ya hapo, kulingana na vile unavyopenda. Hapo itabidi uishi kwa gharama zako, ulale kwa gharama zako. Tena sio hapa kanisani. Hatulazi siku hizi mgeni mpaka tumemthibitisha siku za kutosha. Kwa hiyo ninavyoweka haya makongamano kiujumla yahitaji mwezi wa 10, ngoja ngoja, watu wenye kusita sita, hapana. Unajua kuna mageuzi yanahitaji ndani. Mungu kwanza, kipaumbele cha kwanza iwe ni Mungu mbele yako, mambo yako yafuate. Uwe unakubali baadhi ya hasara ziwe zinakupata kwa ajili ya malengo fulani ulio nayo ya mapinduzi juu ya neno la Mungu. Kristo Yesu akupe neema kuyaelewa haya yeyote uliyekusudiwa haya. Amen.